Nimesema kama yale nia ya dhumuni yangu inakuwa ni kuweza kufurahisha watu, na siku zote inapotoka hali ya kisanaa inakuwa ni hali ya kuweza kufanya watu wakaweza kuiangalia hili swala mimi nalionaje kwangu mimi. Hili swala ambalo limefanyika sasa hivi mimi nikiliangalia nawezaje kurelate nalo kwenye maisha yangu mimi kama mimi. Mimi nimerelate na kitabu cha mheshimiwa na kulingana na context yake pamoja na kile kisynopsis kidogo cha kwamba kinahusu nini, na relate nao sana kwa sababu mnavyosema a president remembers na mimi a comedian remembers, nakumbuka kitu fulani, umeshaona. Kwa hiyo wote tunakumbuka jambo fulani. Anaposema my life my purpose, na mimi naona my post, yani naona kabisa ni my purpose, umeshaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona kabisa I can relate, na najaribu kuweka katika hali ya kwamba ni kawaida, umeshaona. Tuko na nia nzuri, tunajaribu kuipeleka kila kitu. Mimi napotoa sasa hivi labda kazi yangu moja, let's say nikitoa joke moja nikasema labda kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Umeona, kama nilitoa mfano hapa nikasema labda kama mfano nikasema sasa hivi labda kwenye joke zangu nikasema labda da, nakumbuka zamani ukitumia nani Blue Band kikopo kikisha au kitupi, umeshaona? Kile kikopo inabidi kibaki kwa sababu kitatumika kwa ajili ya sukari, kitatumika kwa ajili ya kuweka chumvi, kuna kutumika siku kwa mchuzi, unakuta mpaka imeisha kabisa, blue imetoka imebaki ile bendi tu yenyewe, umeshaona? Kwa hiyo ukisema kitu kama hicho, kila mmoja anasikia sema, hata mimi mamangu bana alifanya hivyo kwenye kikopo cha Kimbo. Hata mamangu alifanya siku kwenye kikopo cha nini, umeshaona? Kwa kila mmoja anakuwa na relate na ile joke. Na mimi sitakasirika kwamba watu wakaibadilisha kulingana na kwamba wanavyo relate nao wao. Ni jambo ambalo tunasema okay, sanaa yangu imepenya na kila mmoja ameweza kuichukua, na that is dunia na dhumuni ya mimi kuweza kufanya kazi. Imeathiri sana, sio hata kwa njia yoyote, kimeathiri sana kazi zangu kwa sababu sina simu yangu, sina kompyuta yangu. Ni vitu ambavyo ni vitendea kazi vikubwa sana ambavyo mimi navitumia kwa ajili ya kufanya vitu vingi. Watu wengi ambao wananitafuta kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, kuna kazi nyingine ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika, imebidi ziwe pushed forward kwa sababu ya hili jambo limetokea. Kwa hiyo inaniathiri sana kwa sababu ya jambo moja tu ambalo ninasema lile miscommunication, haikueleweka ni yangu ni nini. Umeshanipata? Ingekuwa labda nafanya kosa na nikiwa naelewa kwamba nafanya kosa, ingekuwa it's a different case. Sasa hapa tunaongelea. Sasa ni yangu na dhumuni ilikuwa ni kumtakia heri Mheshimiwa Rais, na ndio ilikuwa ninachokifanya katika hali ya kisanaa yangu. Kwa sababu nataka ni push sanaa yangu at the same time nataka niseme kitu fulani. Kama ninavyosema mimi natoa kitu, natoa na ujumbe. Ujumbe ulikuwa nini? Kumtakia mheshimiwa nini? Heri ya siku ya kuzaliwa. Na kazi yangu nimefanya ni nini pale kwa ajili ya kuweza kufurahisha, ni mimi kubadilishana naye position. Kwa hiyo nimefanya vitu viwili at the same time. Nimepush ujumbe kwamba ni birthday yake, at the same time nimepush kwamba mimi ni mcheshi na kazi yangu sanaa ni hii. Ndio kitu ambacho najaribu kusema. Kwa hiyo imezuia vitu vingi sana katika hali hii. Ndio maana najaribu kuacha vitu vingi, hata investigation ifanyike, na nimeruhusu vifaa vyangu vichukuliwe ili wao waweze kuona kabisa kwamba sina nia ile, sina historia yoyote ya mimi kuweza kufanya hali kama hii. Siwezi kumkebei Mheshimiwa Rais hali ambayo inaonekana watu na mimi naifanya. That is not something ambayo mimi naweza kufanya kabisa. Ndio maana nikamwambia kabisa kama mimi pia nimepitia jeshi, na that is one of the things ambayo mnafundishwa kabisa vizuri jeshini. Wewe kitu cha kwanza kama mwananchi ni mzalendo. Umeshanipata? Na the highest entity ya kwenye nchi kama hii ni kiti cha urais. Sasa kama mzalendo huwezi ukamkebei Mheshimiwa Rais. Umeshanipata? Katika hali ambayo nyinyi tunajaribu kuiweka katika eneo hili. Umeshaona? Kwa hiyo it's against my principles kabisa mimi kufanya jambo kama hilo. Ndio maana nasema yes, imezuia vitu vingi sana ambavyo mimi nakuwa navifanya. Maana naomba tu Mwenyezi Mungu iweze kumalizika haraka ili angalau najaribu kuspeed up vitu vingine viweze kufanyika, lakini kuna vitu vingi sana viko slow na vinaathiri watu wengi sana ofisini kwangu na maisha. Nimekaa siku nzima actually, nimekaa siku nzima pale kituoni kwa sababu tangu nimefika asubuhi mpaka usiku kabisa, yani ndio nimekuja kupata dhamana baada ya siku nzima ya uchunguzi na nini. Labda kungekuwa labda tuna barabara za juu nyingi labda tungeweza kufanya mambo kwa haraka zaidi, tukaweza kuwahi mpaka nyumbani kwangu Mbezi tukarudi kituoni, labda ningetoka mapema zaidi. Lakini nikaa pale siku nzima kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yote ya kutoa maelezo kila kitu, kwa sababu maelezo ilikuwa inabidi yatoke kama vile yalivyo. Alafu baada hapo simu zangu zikachukuliwa, alafu nyumbani ndo walipokwenda kuchukua kompyuta yangu pamoja na device yangu nyingine. Hichi hivi vyote ni lazima utoe password kwa sababu wanavyoenda kufanya uchunguzi ndo wanaenda kuangalia. Kwa hiyo walikuwa na password za vitu vyangu vyote na kila kitu changu walikuwa wanacho. Kwa hiyo yes, wameenda kupekua vitu vyangu vyote kuweza kuangalia. Kwa kama kuna kitu ulinitumia simu kama alikujibu mtu, alikujibu afande. Yeah. Nini? Saikolojia of course lazima ikuathiri. Unajua mimi it's the first time mimi na iko chini ya ulinzi. Sio jambo ambalo limewahi kunitokea kabisa. Mimi sio mvunja sheria, kwa hiyo sitegemei kwamba jambo kama hili linatokea. Kwa hiyo lazima unapata mshtuko kidogo kwamba okay.
Hai, se kwa sasa inakuwaje? Umeshanipata. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniathiri kidogo. Kuna kazi ambazo nilishindwa kufanya. Kumbuka hata meneja yangu niligombana naye, sikumbuka kuna kazi ambayo natakiwa kwenda kuifanya, nikamwambia sasa sitaweza kudeal na watu kwa safari hii kwa sababu akili yangu sidhani kama imetulia, kwa sababu nitaenda kuharibu hiyo kazi ambayo naenda kuifanya. Na kazi yangu inahitaji ucheshi. Ucheshi inahitaji uwe na very pure heart na uwe mtu ambaye umetulia, uko very happy ili uweze kutoa. Ndio yale mambo ambayo unakuta mtu anaongea na nyinyi, akitoka tu. Yaani hiyo siwezi, yaani lazima niwe kweli ni mtu ambaye na furaha na amani kuweza kufanya kazi yangu mimi. Kwa hiyo yes, iliniathiri sana. Ongea details za kitu gani ambacho mimi na yeye tumeongea naye, lakini nimemshukuru sana kwa support yake na kila kitu, kwa sababu amenitetea mimi kama mtu ambaye pia na support kazi zake nyingi sana, na support kazi nyingi sana za serikali ambazo naziona kabisa moja kwa moja zinaingia kwenye eneo langu, na nina uwezo pia kuweza ku raise mkono wangu kuweza kulifanya ile jambo. Na vitu kama vile ambavyo tunavifanya kwenye Tanzania Unforgettable, kuna nini, kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vyote vinakuwa kwenye eneo langu ambalo mimi naweza kulifanya. A few days from here now, sasa hivi nitaenda kufanya baadhi ya vitu ambavyo kuna projects ni kubwa sana pia zinalenga kwenye mielekeo hiyo hiyo. Na mimi nimeweza kuonyesha support kubwa sana pia kwa mheshimiwa. Kwa hiyo sijashtushwa na yeye kuweza kuonyesha support kwangu, kwa sababu anajua pia na support vitu vingi sana, na anajua nia na dhumuni ya vitu mimi ambavyo navifanya na natokea wapi. Ndio maana nikasema tangu mwanzo, ukimjua mtu na ukijua lengo lake na vitu anavyofanya, utaweza kuwa na uelewa zaidi wa vitu kama hivyo. Ndio maana nahisi kama nina kazi kubwa sana kuweza kuelewesha Watanzania mimi ni nani na kwa nini nafanya vitu ninavyovifanya, ndio vitu ambavyo navisema. Kwa hiyo I love the support amenionyesha pamoja na mapenzi na ushirikiano mkubwa sana. Yes. Ni kwamba mambo haya yameshatokea zamani kiukweli. Haya mambo tunasema lazima kunakuwa kuna chambo. Unfortunately chambo safarini mimi. Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna chambo ambalo litamkuta, likishamkuta wengine wanakula kama somo. Kwa hiyo mimi itanikuta kama chambo, wengine wanakula kama somo. Kwa wengine wenzetu ameshawakuta. Egypt imeshatokea kabisa, comedian amekuwa exiled, hayupo kabisa kwenye nchi, hakai kabisa kwenye nchi. Na hizi zote zinakuwa ni miscommunication na malengo na vitu kama hivyo vinapotokea. Kwa hiyo tunachukulia tu kama changamoto. Ndio maana ni muhimu sana kuonyesha ushirikiano mkubwa sana ili kuweza kuonyesha jamani, mnavyofikiria sio hivyo. Hatuko tofauti, wote tunafanya kitu kimoja, tuna lengo moja la kujenga nchi yetu, wote tuna jambo moja ambalo tunaelekea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo hata ikitokea kesho mimi mheshimiwa akasema jamani nachukua jimbo hili, nitalibeba. Nitalichukua hilo jimbo, mimi sitakataa. Chukua waziri, nitachukua waziri, mimi nitakataa nini? Mimi nani nikataa waziri? Umeshaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kwa ajili ya kuweza kujenga. So miscommunication zinatokea. Lakini kama hili umeona limetokea mimi, I don't believe kwamba litamtokea mtu mwingine. I don't, yani naomba hata isimtokee, kwa sababu najua limeniathiri mimi kiasi gani. Sina simu.
Pale ulipo wito kabla
Siku ya wito. Siwezi kuambia nani amenicheki ili na wao ongezwe kwenye hilo liwago nzima. Niambia, sasa kwa nini tumekucheki tu unatutaja? Hapana. Wengi wamenicheki. Tuseme tu wengi sana wamenicheki. Wengi sana wamenicheki na wameonyesha support. Maana nikasema kwanza ninakaribia 95% ya support kutoka kwa Watanzania. Ni asilimia kubwa sana kutokea tangu watu wapatage matatizo kama haya, na nimeshangazwa sana na jambo kama. Ndio maana nikasema imeniweka karibu sana na Watanzania. Kwa wengi sana wamenicheki na wengi sana wamenitakia kila laheri. Wengi hawajataka kuonyesha huko huko live kwa sababu unajua kila mmoja ana jambo lake, hawatataka lisumbuliwe. Mara leo una kamgawa chako cha chakula umeonyesha kwa hey, bwana mimi niko na hii spa. Wamekanyaga nyanya zako. Sasa vitu hutaki tuharibiane vyovyote. Kwa hiyo ni wameonyesha love and support very personal, to which that is how inatakiwa kuwepo. Mambo ya kuonyesha onyeshana mengi sana, vitu vingine yale mabirthday unaposti mtandaoni haujamcheki mtu personally, huo sasa nawe inakuwa ni mambo ya ajabu sometimes. Kama unaweza kumcheki mtu, mcheki on a personal level, mjulie hali yeye kama yeye. Alafu baada ya hapo ndo uende mtandaoni baada ya kumjulia. Sio tukutane tu huko kwenye mtandao huko juu kwa juu. Yaani umekuta nani vipi? Umemfumania nani wapi? Nimemfumania kwenye page ya udaku. Umemfumaniaje kwenye page ya udaku? Umeshindwa kumfumania pale. Kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo siku hizi tumeenda sana digitally, tumesahau binadamu ule ambao nashukuru sana mimi marafiki zangu nawaonyeshaga sana ubinadamu. Hauoni posti zangu nyingi sana za birthday, unaona naenda kuwatakia wao kama wao. Umeshaona? To which hiyo inamaanisha kwamba mimi na president hatuko kwenye chat. Kwa sababu ningemtakia huko ingetokea haya. Lakini ndio imetokea hivyo.